رمضان كريم.
فوانيس الحارة تنور، تحكي عن ضيف جديد يملأ قلبي أفراح ويخلي الدنيا عيد. رمضان جانا وفرحنا به بعد غيابه، أهلا رمضان غنوا شهر طوله، غنوا قولوا أهلا رمضان، رمضان جانا وصوت الداعي.
Kutubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi Waislamu mambo yote tunayajua, ila ni kiburi chetu ndio kinatufanya tunakosa radhi za Mungu, kwa sababu kila Muislamu aliyokuwa na kimada, kimada chake sasa hivi hakipo nyumbani. Kweli uongo, Waislamu? Nauliza, kweli uongo? Mimi napenda mawaidha yangu nikitoa Waislamu tuelewane. Ndio maana naitwa Sheikh wa Live, kwa sababu nikikupa na wewe unipe ili uondoke na kitu, kuliko nizungumze alafu Sheikh amezungumza nini, sitaki, ili unapoondoka ukalifanyie kazi lile tulolizungumza. Ndio maana tunauliza sasa hivi kuna mtu ana kimada? Kwa nini hakuna katika kimada? Unaelewa mwezi huu maana yake haistahiki kufanya madhambi, si ndio maana yake Kiswahili fasaha? Lakini ila miezi inofuatia kufanya madhambi ni kitu cha kawaida, si ndio Waislamu? Kwa hii nukta ni kweli au si kweli? Naombeni Waislamu tuchangamke jamani. Somo ni ibada kuchangamka. Ukisinzia pia na ibada zinasinzia. Unapopata kitu cha kukushtua mwili na we changamka. Ndio maana tunauliza miezi mingine kwa nukta hii maana yake inastahiki tufanye uchafu, umeruhusiwa, si ndio maana yake? Hiyo ndio nukta tuliokuwa nayo Waislamu. Sasa hizi ni imani za kikafiri, siyo imani ya Muislamu. Muislamu hasiwe na imani hiyo. Ukiwa na imani miezi 11 nifanye maasi, ila mwezi mmoja tuongopeane eti tunakwenda kutubia. Hii design za kikafiri. Na ukiwa una michongo kama hiyo, ujihesabu na wewe pia kafiri, kwa sababu unamfanya Mwenyezi Mungu kama ni mtoto wako wa kumcheza shere. Miezi 11 unagonga, alafu eti mwezi mmoja na kutubia natubia. Hizi ni imani za kikafiri. Ndio maana kafiri anafanya maasi, Jumamosi wanatubia walokole, Jumapili makanisa yote wanatubia. Fanyeni madhambi wiki nzima, lakini Jumamosi na Jumapili ni siku ya Sabato ya kusamehewa. Kwa itikadi yao wanasihi tufanye maasi ili tukasamehewe. Sasa Muislamu kwa yakini hiyo haikufai. Muislamu ina yakini hiyo. Muislamu anatakana awe katika sehemu ihdina sirata mustaqim. Kama Mungu akwambia tuongoze njia iliyonyoka. Sasa njia iliyonyoka inastahiki Waislamu tuisome, tuijie njia hiyo. Njia ni njia gani iliyonyoka? Ukiangalia sasa hivi walevi wapo hawapo jamani? Mabaa sasa hivi amesinzia. Kweli uongo Waislamu? Maana yake wanaolewa nani? Tujibuni, tusiogope, tupo katika nyumba ya Mungu na mwezi mtukufu, alafu katika kumi la Rajab. Ili Mungu tuseme kweli hajue makosa yetu. Sisi tunafanya tunajua, lakini tunafanya kwa kiburi. Tumeelewana? Walevi wapo hawapo? Sasa hivi walevi wanalewa. Kwa nini hawalewi? Si mwezi kama kawaida tu. Leo Jumaa ngapi Waislamu? Alhamisi. Na ikija mwezi Ramadhani ikiisha, si kuna Alhamisi nyingine au kuna Alhamisi ile inabadilika rangi? Si Alhamisi ile ile, Ijumaa ile ile, Jumamosi ile. Sema kuna utukufu na daraja na masiku ya miezi basi. Lakini kama Jumatano ni Jumatano, Alhamisi ni Alhamisi. Sasa kwa nini ile siku ya Alhamisi na Alhamisi zingine tuliofanya nini ile michezo si vile vile tu? Sasa tusimfanye Mwenyezi Mungu sehemu ya kucheza shere. Ndio Maana tunaambiana kila siku, mimi napenda kuwazungumzia watu ukweli, tusifichane. Kufichana tunapotea. Wengi tunayakini Waislamu tunasema ni wa Ramadhani, ni mwezi wa kutubia, ndio itikadi tuliokuwa nayo. Wengi ukiuliza sasa hivi tuko mwezi wa toba huu, uliza mtu anazaliwa mwezi wa toba, kweli uongo? Mnaulizana unaitwa mwezi wa nini? Wa toba, ndio mwezi tuliokuwa nao. Maanake sisi na wale hatuna tofauti. Maanake miezi 11 tugonge, utakuja mwezi wa toba tutubie. Sasa hii kweli wewe jiangalie mwenyewe, upo katika Uislamu hapo? Wewe mwenyewe jiangalie, umesimama katika Uislamu au hujasimama? Sasa na kama hujasimama, Muislamu alotakiwa hafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliandaa Ramadhani hii kabla ya mwezi wa Rajabu na Shaabani. Aloijua Ramadhani nini? Kaiandaa. Ndio maana inapatikana imanan wahtisaban wajhi llahi alkarim. Huyu analipwa na Mungu kwa sababu kaiandaa Ramadhani. Wewe unaisubiri Ramadhani utubie dhambi zako, ukuiandaa Ramadhani, utalipwa kwa kukaa na njaa yako, sio kwa sababu ya ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima tuwe na yakini tujue. Kwa sababu ya nini? Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu tuifate Qur'ani wa sunnati Rasulillah. Qur'ani na sunna ndiyo muongozo wetu Waislamu. Tutaongozeka vipi Waislamu? Tunakuja katika hii aya. Tujiulize sisi Waislamu tumeingia au hatupo katika hii aya. Hii aya inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam ila akhir aya. Kutokana wakati au ruhusu tutafsiri hizi aya mbili, alafu jiangalie tuko wapi. Ya ayyuhalladhina amanu, Mungu anatuuliza sisi waja, enyi mlomuamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mungu anatuambia mmemwamini mtume, mmefata amri zake na mafundisho alotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa pale jibu tukisema naam, tumekubali, ndo hapa inakuja ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu nyie ni kufunga, ili mukawe mbele huko. Tutamalizia baada nikipata wasaa katika hizi darasa ninazozunguka. Umeelewana kwa Islamu kipande kwa aloambiwa hapa ya ayyuhalladhina amanu, wewe uloamini, sio ya ayyuhannas. Akisema ya ayyuhannasu kutiba alaikumus siyamu, maana yake sisi tunaogonga miezi 11 tumo, tulokuwa wezi tumo, matapeli wamo, mafuska wamo, wakula riba wamo, waharamu wamo, wadhulma wamo. Tungeambiwa ya ayuhannas, kwa sababu nyie watu kutiba alaikum, nyie watu mnaofanya madhambi, mnauzini, mnaogonga, fungeni, sio maana. Lakini aya haikuja hivyo, imekuja ya ayyuhalladhina amanu, wewe uloamini. Mungu kamtaka mwenye kuamini. Wewe usoamini kana njaa, alafu kibondo unacho, na ukisema ule pia adhabu yake ni kubwa. Lazima ufunge, ukae na njaa na kibondo kinakusuzika, kwa sababu hapa haumo. Na kama umo, maana yake vile vitu vyote uviache, uache kuvuta bange, uache uzinifu, uache ufuska, uache husda, uache sihiri, uache hasadi, ndio utaingia katika ya ayyuhalladhina amanu. Mungu anajua wewe sasa umemwamini Mungu, una husda, una sihiri na Muislamu mwenzako, una hasadi, una roho mbaya, hauna mtu unamchukia, wote unawapenda, basi na wewe utakuwa umeingia humu katika kutiba alaikum siyam. Lakini kama utakuwa wewe hujakamilisha ya mambo, una ulakini ulakini kila chembo chembo au chambo chambo ya vitu fulani, ujue hapa umefeli. Na sijakwambia ule na ukila adhabu yake kubwa. Bora ufunge ukae na njaa, utalipwa pia kukaa na njaa. Kwa sababu nitakupeni mfano hai. Aliyokuwa jela, sawa, kila siku anakwenda jela anajua ni ugali na maharage. Sijui kama una hivyo unaambiwa uhivi. Kweli uongo? Mwenyezi Mungu atunusuru na sisi inshallah tusifike huko, kwa sababu siku nzuri. Usikie tu, lakini siku nzuri. Ukimwona anakwambia mtu jela nzuri, Ujue huyo kuna michezo anaifanya sio mizuri, ndio maana akaiona jela nzuri, lakini jela si nzuri. Kweli uongo, Islam? Unapokosa uhuru mwanadamu, ujue kuna vitu vinapungua katika mwili. Wewe ukiwa na maradhi, tukaa nyumbani maradhi miezi mitatu, unajiona vipi? Kuna nuru fulani imepungua, kuna kitu kimepungua katika mwili. Unahitaji Muislamu utoke, ulione jua, utembee, uone majani, uone mjusi kapita, uone mende. Wewe umekaa kila saa unaangalia bati tu, unaangalia nyota. Una raha Muislamu? Nauliza hapo, una raha? Hauna raha. Sasa ukiona kwamba mtu bwana jela tamu, ujue huyo naye ana utamu wake, lakini jela si tamu. Tumeelewana Islam? Sasa Mungu atunusuru na mabalaa kama haya. Umeelewa? Sasa tukija katika mabalaa kama hayo tunaambiwa si mazuri. Sasa sisi Waislamu Mungu kashatutaja kwenye Qur'ani, kila mtu ana sifa zake. Mashehe wametajwa, maustazi, walimu tumetajwa katika Qur'ani. Wezi, matapeli wote mumo humu. Lakini tunapobadilika ndio tunakuwa wacha Mungu. Mcha Mungu abadiliki kwa mwezi mmoja. Tusiongopeane Waislamu. Mwezi mmoja eti ukubadilishe wewe, alafu kisha Ramadhani tunaendelea hali zetu. Bado hujabadilika. Maana ya Ramadhani kukubadilisha wewe kutoka katika mfumo kuenda kwenye mfumo mwingine. Sasa hivi angalia Waislamu wote waliokuwa wazinifu, mademu zao wote wamewafukuza. Kweli uongo? Wavuta bange wote bange wameacha. Kweli uongo? Pombe wameacha. Kumbe tunaweza kuacha. Kwa nini miezi mingine hatuachi? Bado hatujamwamini Mungu. Ndio maana kila siku unakuta maisha magumu. Ramadhani hii Waislamu, hii Ramadhani ngumu. Ramadhani ya mwaka huu ni ngumu. Na Ramadhani ya mwaka huu ni malipo yake ni magumu kwa mtu mwenye kuelewa. Mwenye macho kaona, asokuwa na macho haoni. Sababu unaweza kuambiwa huu moto, asema sio moto, hili ni jivu. Ujue uone, kumbe ni moto. Ukiingia ndio unaungua, kumbe huu ni moto. Kuna watu wanaona lakini hawaoni. Umeelewa maana yake? Unaona lakini huoni. Wapo wa watu. Sasa hii Ramadhani.